Interview na CEO wa Never Regular. Bro, inakuaje?
Unasema
Exclusive na wewe CEO wa Never Regular, inakuaje?
Ropa.
Kama kawa.
What's up, man?
Nice. Hongereni sana bwana, show yenu bonge moja la show, mmeua sana.
Asante sana chief.
Hongereni sana.
Asante sana.
Last time tumepiga story ulikuwa tunaiongelea kuhusiana na Never Regular na ukaniambia very soon tunaanza kukutana na material. Lakini mbona kama kimya kimya hivi?
Material ishafika. Mzigo umefika. So namalizana na vitu viwili vitatu afu niingize mzigo sokoni. Lakini mzigo upo mjini Dar es Salaam. Yeah man.
So zimefika material ambazo utaanza kuzidesign au tayari zimefika material ambazo zinaanza kuuzwa?
Zimefika material ambazo zitaanza kudesigniwa mwakani, lakini zimefika material pia ambazo zitaanza kuuzwa Mungu akipenda mwaka huu. Yeah man.
Gusanisha imeenda sana.
Sana.
Mapokezi yake ulikuwa unayategemea kwa ukubwa huu?
Hapana, hata wimbo ulivyotoka au kuwa ni wimbo ambao unatarajiwa kutoka. So imenishangaza sema kweli, na najua video imechelewa kidogo, lakini tusha shoot vipande fulani, tunakuja kumalizia vipande vingine very soon.
Niliwahi kupiga story na mtu akaniambia video inavyochelewa inaweza kusababisha ikitoka ikawa ina ile demand imepungua.
You know what I mean? Hiyo kuna vitu viwili. Unajua hivi vitu vinategemeana. Wakati mwingine unaweza kuachia audio ikafanya vizuri, so video inapokuja inazidisha kuifanya ile audio ukubwa zaidi na wimbo kuwa mkubwa.
G Nako wewe ni msiri sana sana. Yani last time tulipiga story uli expose mtoto wako tayari amekuwa tofauti na wasanii wengine. Alafu baadaye tena juzi nimekutana na Instagram umemuengage mke, ndio unakuja unaonesha yani ulishamuengage. Kwa nini inakuwa hivi?
Ni kwa sababu mimi naishi freestyle, yani siishi vitu vya kupanga, unaelewa? It's a freestyle. Hata nakumbuka uliniuliza nikakwambia mimi naishi freestyle, so vitu ambavyo navipanga sana. So napoona okay right, na post nao, na post. Yani sina mpangilio wa kuposti kwamba sasa hivi natakiwa ni post hichi, sasa hivi no.
So mashabiki wa G Nako wanatamani kufahamu kwa ukubwa zaidi kuhusiana na engagement ring kwa mpenzi wako. Sasa hivi tunasema mchumba.
Yes, mchumba na ndoa hivi karibuni. Yes.
Mwaka unaisha.
Mwaka unaweza usiishe. Lolote linaweza likatokea.
Sasa hizi za lolote zinaweza kutokea, hizi zinakuwa nyingi sana.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Ulimuengage lini?
Tarehe 18 Disemba.
Mimi tumeona mambo hayo. Process zilikuwaje? Kulikuwa kuna ndugu, tumeshatoa mahari, familia.
Yes, familia ilikuwepo, mahari tumeshatoa. Sasa hivi tumebakiza kula ubwabwa, tuchukue jiko tuweke ndani.
Mahari ilikuwa kama milioni ngapi?
Zilikuwa za kutosha kusema la kweli. Sio mtoto alivyokuwa mzuri. Yeah man, mahari ilikuwa ya kutosha.
Watu wanasema kama weusi kama mna tabia ya kuvalisha pete tu za uchumba muoi, kwa sababu hata Niki hatuoni process za ndoa.
Watch out. Watch me out.
Noma sana. Any project baada nadhani Gusanisha inamaliza mwaka, right?
Inaweza isimalize.
Kabisa.
Baada ya video kutoka, sababu na plan video itoke kabla mwaka hujaisha. So maybe baada ya video kutoka lolote linaweza likatokea after.
Nakumbuka uliniahidi kuhusiana na EP.
Yes. Nilikuwa niko kwenye mazungumzo ya mwisho na Boomplay. Tuko sehemu nzuri. EP iko tayari, isipokuwa nataka niitue katika hali ya utofauti. Hicho ndio kidogo kinachelewesha.
Kubwa sana. So kunaweza kuwa kuna project baada ya Gusanisha.
Yes. Ya kwa sababu before gusanisha kulikuwa kuna kazi tayari ambayo ilikuwa tayari kwa ajili ya kutoka. So inaweza ikatoka hiyo.
Material ambazo zimefika kwa ajili ya Never Regular ni mashati, t-shirt, jeans, raba.
Material iliyofika ni material kwa ajili ya mashati, lakini mzigo ambao upo ni t-shirt pamoja na kofia. Yeah man.
Fundi ni wewe mwenyewe. So ofisi iko wapi? Fundi cherehani ni wewe mwenyewe, nifanyaga naye exclusive. Ofisi iko wapi?
Ofisi I think itakapofika mwakani kila kitu kitakuwa kimeshakaa kwenye mpango, lakini t-shirt tutaanza kuuza this year na nitawapa maelekezo watu jinsi gani wa kuzipata.
Hatuhitaji hata kuwa na Instagram account kwa ajili ya kupata updates.
Of course ipo tayari, ipo na imeshaanza kupata follow, unaweza kuifollow, inaitwa Never Regular. Yeah.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako. Tumalize mwaka kwa vile ambavyo umeuona mwaka 2019 kwako ulikuwaje?
I think mwaka wa 2019 kwangu ulikuwa mwaka poa sana. Vitu vingi ambavyo nilikuwa nimevipanga, nashukuru Mungu vimeenda kama jinsi ambavyo nataka. Never Regular inakuja, imechelewa lakini tayari imefika. Kazi ambazo nimezitoa zimefaa vizuri.
Kazi ambazo tumetoa pia kama Weusi zimefanya vizuri. So hopefully labda kazi nitakayoachia inaweza ikanipeleka kuingia mwaka 2020 vizuri.
Matukio ambayo kwa mwaka 2019 haukupendezwa nayo kabisa.
Sipendi kuyazungumzia sana kwa sababu yanaharibu furaha. Hii moment na hii interview imekuwa poa sana. So matukio mazuri tutayaacha 2019, tunaingia 2020 tukiwa fresh.
Wasanii ambao wamefanya poa sana kwa upande wako,
I think wote tunawafahamu. Yeah.
wanaotoka kwako tunawafahamu sisi ni wa kwetu,
I think FA, Maua Sama, Diamond, Harmonize, Weusi, naweza kuname a few hao. Yeah.
na wasanii ambao wamechipukizi wale ambao you think 2020 inaweza ikawa poa sana kwao.
Yo, by the way nilikuwa nimesahau jina la Mario. Mario amemaliza, yani katika huu mwaka naweza kusema moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanachipukia na wamefanya vizuri, Mario.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana. Anything you wanna tell me?
Anything ni kwamba video inakuja, watu wangu najua mnasubiria video ya gusanisha, it's coming. And then labda tunaweza nikawaachia wimbo mwingine kabla mwaka hujaisha.
Nice. CEO lakini pia mchumba wa mtu. Asante sana kwa time yako.
Bless up.
Asante sana.